Dada mwenye ushawishi mkubwa wa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un siku ya Alhamisi amekanusha madai ya Korea Kusini kwamba Korea Kaskazini imeanza kuondoa vipaza sauti vya propaganda ndani ya eneo la mpaka baina ya hizo nchi mbili, na akapuuzilia mbali juhudi za Korea Kusini za kuleta maridhiano akizitaja kuwa ni ndoto za alinacha, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Korea Kaskazini. Korea Kusini inapotosha umma kwa kudai kuwa tumeondoa vipaza sauti vilivyowekwa katika eneo la mpaka wa kusini, alisema Kim Yo-jong katika taarifa iliyotolewa na shirika rasmi la habari la Korea Kaskazini KCNA. Hayo ni madai ya upande mmoja yasiyo na msingi wowote, ni njama ya kupotosha, ameongeza Yo. Hatujawahi kuondoa vipaza sauti vilivyowekwa mpakani wala hatuna nia ya kuviweka mbali. Wiki iliyopita jeshi la Korea Kusini liliondoa vipaza sauti vyake vya propaganda dhidi ya Korea Kaskazini kutoka maeneo ya mpaka ndani ya maeneo hayo mawili. Hivi karibuni makao makuu ya majeshi ya pamoja ya Korea Kusini JCS yaliripoti kwamba Korea Kaskazini ilikuwa imeanza kuvunja baadhi ya vipaza sauti vyake katika maeneo ya mbele. Jumanne, Rais wa Korea Kusini Lee Jae-myung alizungumza kuhusu hatua za kujibu za Korea Kaskazini katika kikao cha baraza la mawaziri, akieleza matumaini kwamba hilo lingepelekea kuanzishwa upya kwa mazungumzo ya mawasiliano kati ya Korea hizo mbili. Tangu waingie madarakani mwezi Juni, serikali ya Rais Lee imekuwa ikijitahidi kuboresha uhusiano kati ya Korea Kusini na Kaskazini. Mbali na kuondoa vipaza sauti, Korea Kusini pia imechukua hatua dhidi ya wanaharakati wanaorusha mabango ya chuki dhidi ya Korea Kaskazini kwa kutumia maputo, na hivi karibuni imewarejesha raia 6 wa Korea Kaskazini waliokuwa wamezamia katika maji ya Korea Kusini kwa kutumia mitumbwi ya mbao. Taarifa ya Kim Yo-jong imetolewa siku chache kabla ya mazoezi ya pamoja ya kijeshi kati ya Korea Kusini na Marekani yajulikanayo kama Ulchi Freedom Shield ambayo yanatarajiwa kufanyika kuanzia Agosti 18 hadi Agosti 28 mwaka huu 2025. Korea Kaskazini kwa kawaida hupinga vikali mazoezi haya ikiyataja kuwa ni mazoezi ya kuivamia. Nusu ya mazoezi 44 yaliyopangwa kwa Ulchi Freedom Shield yameahirishwa hadi mwezi ujao, huku vyombo vya habari vya ndani vikidai kuwa hatua hiyo imechukuliwa ili kuepusha uchokozi dhidi ya Korea Kaskazini. Hata hivyo, Kim alikataa hatua zote za Korea Kusini akisema kuwa ni ndoto za alnacha. Iwapo Jamhuri ya Korea itaondoa vipaza sauti vyake au la, itaacha matangazo au la, itaahirisha mazoezi ya kijeshi au la, kuyapunguza au la, sisi hatujali na hatuvutiwi kabisa, alisema akitumia kifupi rasmi cha Korea Kusini ROK. Katika kujibu taarifa ya Kim, makao makuu ya majeshi ya pamoja ya Korea Kusini JCS yaliendelea kusimamia msimamo wake kwamba Korea Kaskazini imeondoa baadhi ya vipaza sauti vyake kwenye maeneo ya mpaka. Jeshi limeeleza ukweli kuhusu kile kilichoshuhudia na tunaamini ni muhimu tusipotoshwe na kauli za upande mwingine, alisema msemaji wa JCS Kanali Lee Sung-jun katika mkutano wa waandishi wa habari Alhamisi ya Agosti 14. Korea Kaskazini daima imekuwa ikitoa madai ambayo si ya kweli. Vipaza vya propaganda vilianza kutumika na Korea Kusini mwishoni mwa miaka ya 1960, hasa baada ya matukio kadhaa ya kichokozi kutoka Korea Kaskazini yakiwemo mashambulizi ya kijeshi na utekaji wa meli za Korea Kusini. Baadaye Korea Kaskazini nayo ilianza kutumia vipaza sauti vyake pia vikilenga maeneo ya Korea Kusini kutoka upande wao wa mpaka. Hali hii ilisababisha vita vya sauti na ujumbe baina ya nchi hizi mbili kwa miongo kadhaa mpaka hivi leo. Vipaza sauti hivi vilitumika kama silaha za kisaikolojia kwa madhumuni ya Korea Kusini kutangaza habari kuhusu uhuru, maendeleo ya kidemokrasia, maisha bora na kuhimiza wanajeshi wa kaskazini kukimbilia upande wa kusini, na kwa upande wa Korea Kaskazini pia kutangaza mafanikio ya mfumo wa kikomunisti, kukashifu Marekani na Korea Kusini na kujaribu kushawishi raia na wanajeshi wa Korea Kusini waasi au waunge mkono kaskazini. Vipaza sauti hivi pia vilikuwa na uwezo wa kurusha sauti mpaka umbali wa kilomita 10 wakati wa mchana na hadi kilomita 24 usiku kwa kutumia spika kubwa za viwandani zilizowekwa kwenye minara mikubwa mpakani. Mnamo mwaka 2018, wakati wa kilele cha mazungumzo ya amani kati ya viongozi wa Korea mbili, Rais Moon Jae-in wa Korea Kusini na Kim Jong Un wa Korea Kaskazini, vipaza sauti vyote vya propaganda viliondolewa rasmi kama ishara ya nia njema ya maelewano baina hizo pande mbili. Hata hivyo, hali ya kisiasa ilibadilika mwaka 2020 baada ya mawasiliano kati ya nchi hizo mbili kukatika. Korea Kaskazini ililipua ofisi ya pamoja ya mawasiliano ya amani mjini Kaesong na mvutano ukaanza kuongezeka tena. Baada ya uchaguzi wa rais mpya wa Korea Kusini Lee Un mwezi Juni mwaka huu 2025, serikali yake imeanza kuchukua hatua za kurudisha mawasiliano, ikiwa ni pamoja na kuondoa tena vipaza sauti vyake hivi karibuni, ikiwa kama njia ya kuonyesha nia njema ya kurejesha mazungumzo baina ya hizo nchi mbili. Mapema wiki hii, makao makuu ya majeshi ya Korea Kusini JCS yaliripoti kuwa Korea Kaskazini imeanza kuondoa baadhi ya vipaza sauti vyake katika maeneo ya mbele ndani ya eneo la DMZ, mpaka wa nchi hizo mbili wa kusini, jambo ambalo lilionekana kama ishara ya kujibu hatua ya Korea Kusini. Hata hivyo, Kim Yo Jong amekana vikali taarifa hizo kupitia taarifa rasmi iliyosambazwa na KCNA, shirika la habari la Korea Kaskazini, akisema Korea Kusini inapotosha maoni ya umma kwa kudai kwamba tumeondoa vipaza sauti vilivyowekwa mpakani. Hatujawahi kuondoa vipaza sauti wala hatuna nia ya kufanya hivyo. Aidha, alidharau juhudi za Korea Kusini za kupunguza mvutano, akisema iwapo Jamhuri ya Korea Kusini itaondoa vipaza sauti au la, itaacha matangazo au la, itaashiria mazoezi ya kijeshi au kuyapunguza, hatujali hata kidogo. Kwa sasa haijulikani iwapo Korea Kaskazini itachukua hatua zaidi za kurudisha mazungumzo au itaendelea na msimamo mkali, lakini kwa wazi vipaza sauti, licha ya kuwa vya kawaida kiufundi, vinaendelea kuwa alama kubwa ya mvutano wa kijeshi, kisiasa na kiitikadi kati ya Korea hizi mbili. Hii ni Msasa Media, endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii tukijulikana kama Msasa Online. Msasa kisasa zaidi.